Na je, ni jambo ambalo unaweza kukumbatia au kama wewe ni mwanamke unaweza kumshauri mumewe kufanyiwa upasuaji huu? Leo tarehe 18 Novemba ni siku ya kuadhimisha vasectomy duniani na wataalam huungana kutoa hamasa kuhusu mbinu hii ya upangaji uzazi. Suala la vasectomy limefumbiwa jicho sana humu nchini Kenya, huku wanaume wakijitenga na upangaji uzazi, shughuli hiyo ikiachiwa wanawake tu. Sylvia Nyongesa alifanya mazungumzo na wanaume waliokumbatia mbinu hii ya upangaji uzazi na kutuletea hadithi hii inayohusu wanaume waliochukua usukani wa kupanga familia zao.
Vasectomy, japo ni swala ambalo limeanza kuzungumziwa, bado wanaume wengi hawajalivalia njuga.
This is the vast difference. Eh?
Tangu ujio wa swala la upangaji uzazi nchini Kenya, ni wanawake waliohusishwa sana na swala lenyewe, licha ya kuwepo kwa mbinu za upangaji uzazi kwa wanaume. Kuna mbinu mbili zinazoaminika kwa wanaume, nazo ni matumizi ya mipira ya kondomu na upasuaji wa vasectomy. Wanaume wengi wamekumbatia matumizi ya mipira ya kondomu kwani zinapatikana kwa urahisi na zina uwezo wa kumkinga anayetumia dhidi ya magonjwa ya zinaa. Hata hivyo, ni wanaume wachache sana waliokumbatia mbinu ya vasectomy. Anthony Nyutu ambaye ni mjasiriamali anasema aliamua kufanyiwa vasectomy ili kumlinda mkewe na madhara yanayotokana na mbinu za kike za upangaji uzazi.
I'm a father of four. I thought, this lady has been so good to me. What gift can I give her? And one of the things I thought is to get her out of those kind of medications, because I know they really play with your hormones as ladies, right? And I've seen it. It really destabilizes and brings a lot of issues with the hormones. So that was my main one of the motivation. The second one was I'd gotten enough of the kids that I needed. So four of them, and taking all of them in this group of schools, it was damaging the bank account.
Unyanyapaa kwa wanaume waliokumbatia vasectomy na ukosefu wa maelezo ya kutosha kuhusu mbinu hii ndio sababu kuu zinazotajwa na wanaume zinazowafanya kukwepa mbinu hii ya vasectomy. Hata hivyo, idadi ya wanaume wanaonyesha nia ya kutaka kujua zaidi kuhusu mbinu hii inaendelea kuongezeka. Steve Kiruri, mfanyabiashara kutoka kaunti ya Kiambu aliyefanyiwa upasuaji wa vasectomy miaka 10 iliyopita, anasema uamuzi huo umemsaidia kuimarika kimaisha na kiuchumi.
It has improved very much. My youngest child is 17 years. I am sure that I will never get any other children, so I can be able to plan for these kids. Yeah, my two older children are in university. My last one is completing high school. Yeah, I know there's no chance I'm getting any other kids, so I can be able to plan for these children.
Nilipowauliza kuhusu madhara ya vasectomy, wanaume hao walicheka na kutupilia mbali madhara yoyote na kuongeza kuwa ni upasuaji unaofanywa mtu akiwa kwa ganzi na hivyo hauna uchungu wowote.
The perception that has been created, it's like you're going to the way we do castration to animals. You look like they are going there, there's a badizo waiting for you just to clip off. And you're thinking after that, you're not going to ever perform again, right? And those are the fears.
10 being the most painful, I'd give it 2. There's no pain. It is just a prick.
Vasectomy ni mbinu ya upasuaji ambao daktari anaiziba au kukata mshipa unaobeba mbegu za kiume ili kuzizuia zisitoke mwilini mwa mwanaume wakati wa tendo la ndoa, hivyo kuzuia kutunga mimba. Kuna aina mbili za vasectomy, ile ya kuchagwa na ile isiyotumia wembe. Daktari Charles Ochieng ambaye ni mtaalamu wa upasuaji huo anasema mbinu isiyotumia wembe ina umaarufu zaidi nchini Kenya kwani haina uchungu na inachukua chini ya dakika 30.
The way we manage pain is two-pronged. One, we give them paracetamol before the procedure, and during the procedure in theater, we just do it under local anesthesia. So we just infiltrate the lignocaine around the vas deferens to numb it. So then you just talk. As you do it, we just discuss politics. Then before you know it, done.
Kabla ya upasuaji, daktari humuuliza anayetaka kufanyiwa upasuaji maswali kadhaa na kumpa wasia ili kubaini historia yake ya kiafya na sababu zilizomsukuma kufanya uamuzi huo.
Na baada ya kufanyiwa upasuaji huo, mwanaume huyo anashauriwa kutofanya kazi ngumu au kutojihusisha na tendo la ndoa kwa muda wa saa 48.
We need to understand what actually it is, right? Remove that stigma and mindset that this is something that makes you not a man, okay? So, and that takes me to the men. I need to tell the men, you see, you don't have, nobody can tell. If you're standing there, nobody will tell that you have a vasectomy or not.
But in terms of performance, it's the same. Yeah. You know, when you undergo vasectomy, it's sperms that you don't have. The semen is the same. The semen does not contain the sperm, so it's just the same.
Idadi ya wanaume waliojitokeza kukumbatia mbinu hii ya upangaji uzazi katika siku za hivi punde inaendelea kuongezeka, hasa baada ya kundi la wanaume wanaojiita washika usukani almaarufu control takers kujitokeza na kutoa hamasa na mwongozo kwa wanaume wengine walio na nia ya kujua zaidi au kufanyiwa upasuaji. Wataalamu nchini Kenya wanatoa wito kwa serikali kuikarabati mtaala wa mafunzo kwa madaktari na kujumuisha mafunzo ya vasectomy ili kuzidisha idadi ya wataalam wanaofanya upasuaji huo kwa lengo la kurahisisha utoaji wa huduma kwa wanaume ambao wameanza kukumbatia swala hilo. Sylvia Nyongesa, TV47.
Tukitoka huko mtazamaji, tukiachana na hayo.